La kwanza, nchi yetu kwa kiwango kikubwa inahitaji maendeleo vijijini. Jambo la maendeleo vijijini limepewa msisitizo kuliko wakati wowote. Sasa maendeleo vijijini ni maendeleo ya kilimo, ni maendeleo ya mifugo, ni maendeleo ya uvuvi. Hili unalolifanya ni sehemu ya utekelezaji wa msisitizo huo wa kisera, kwa sababu wafugaji ambao utanunua maziwa yao wako vijijini, na wakishauza maziwa yao watapata kipato na watabadilisha hali yao ya vijijini. Simaanishi kwamba vijijini pia hatuhitaji maendeleo, lakini hata maendeleo ya mijini yanategemea maendeleo ya vijijini. Kwa hiyo hili nimeliona ni zuri sana, na niwahimize wawekezaji hasa wa Kitanzania, bado kuna fursa nyingi sana katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, na hawatajutia uwekezaji wao. Sisi upande wa serikali tumeelekezwa tuachane na masuala ya michakato. Mheshimiwa Rais anakerwa na michakato isiyokuwa na matokeo, na mimi sio mtu wa michakato isiyokuwa na matokeo. Lakini Mheshimiwa Rais pia anataka tubadilike mtizamo wetu kuhusu tafsiri ya uwekezaji na tafsiri ya sekta binafsi. Bado watu tunafikiri kwamba uwekezaji ni wa watu kutoka nje wenye mapesa mengi na teknolojia kubwa ya kisasa, lakini uwekezaji unaanza na mtu mdogo, mtu wa kati, mtu wa juu, wa ndani na nje. Nchi lazima itakwenda. Na pia miradi kutoka nje na mitaji kutoka nje inategemea hali ya uchumi wetu tunavyousimamia. Kama uchumi wetu utakuwa duni, hakitakuwa kivutio pia kwa wawekezaji kutoka nje. Wewe unachokifanya hapa kama mwekezaji wa ndani, unatengeneza mazingira ya kuwavutia wawekezaji wa nje kuja kujaza mapengo katika eneo ambalo wewe umelipanua. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Uwekezaji na sekta binafsi tumesisitizwa tuwe tayari kuwa karibu nanyi. Na hapa nimpongeze Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kuwekeza katika miundombinu wezeshi. Kazi hii ingekuwa ngumu zaidi kama muunganiko wa barabara katika maeneo unayoyalenga uko na matatizo. Lakini nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa, nchi hii sasa unaweza ukatembea mikoa yote unaiunganisha kwa barabara za lami. Na hayo ndio manufaa sasa yanayowavutia wawekezaji kuweza kuweka mitaji yao. La pili ni uhakika wa umeme. Tunao umeme mwingi na wa ziada ambao unakuwezesha wewe sasa kupanga mambo haya na kuleta mitambo mikubwa namna hii ya kuweza kuiendesha. Lakini la tatu, tuna nchi ya Watanzania wachapakazi na wenye upendo, na amani na usalama vimetamalaki. Hayo matatu: uongozi wenye utashi, miundombinu wezeshi, halafu pia na amani na usalama na wananchi wachapakazi na wenye upendo, ni mazingira mazuri sana kwa wawekezaji kuweza kuwekeza bila mashaka yoyote. Kwa hiyo nakuhakikishia, serikalini tumeelekezwa lazima mambo yetu yawe ya kutabirika, tusiwe na mabadiliko yasiyokuwa na manufaa, tusichelewe kusikiliza na kuchambua pamoja na kufanya maamuzi. Kwa hiyo wewe, milango ya serikali, mimi nazungumza kwa upande wa serikali, kwa niaba ya serikali, milango ya serikali katika sekta zote ambazo unahitaji huduma au uwezeshwaji wa aina yoyote ili uendelee na kusonga mbele zaidi iko wazi. Litakalotushinda sisi mawaziri tutalipeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu akilipima akaona hili ni zito, atalipeleka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Makamu wa Rais akiliona jambo hili linahitaji ushauri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, litapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo serikali nzima, na serikali ni moja, serikali hii ni moja, iko tayari kuweka mazingira ya wafugaji, ya wavuvi, ya wakulima, wafanyabiashara, wawekezaji, ili nchi yetu iweze kujenga uchumi imara, uchumi shirikishi na unaojitegemea. Jambo lingine Wawekezaji pia na wewe mtusaidieni kutengeneza mifumo ya umoja wenu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mnayafanya yanafanana na matatizo yake yanafanana. Kwa hiyo mkiwa na umoja inakuwa rahisi kusimama na nguvu na hata kuiwezesha serikali iweze kuwahudumia kirahisi. Na wewe ambaye sasa umekuwa katika hatua hii, jaribu sasa kutengeneza mazingira ya kujenga umoja miongoni mwa wawekezaji ambao mnafanya kazi karibu zinazofanana. Sasa kiwanda hiki ni ukweli, sio mbwembwe. Unajua Waswahili pia tuna tabia ya kupiga chumvi nyingi sana na kuchomekeana. Hujanichomekea. Umesema ukweli, ni mtu unayeaminika, na ukisema ukweli, yule unayemwambia ukweli unamheshimu. Ukimwambia uongo unamdharau. Na mimi ninayosema hapa, nayosema kwa ukweli, na ndio msimamo wa serikali. Na nisipoyatekeleza nitakuwa nadharaulisha serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona pande mbili hizi zinategemeana. Sasa ndani ya serikali, mambo ambayo yanahusu kiwanda chako cha maziwa, tunafanya mambo yafuatayo. La kwanza, ili sekta ya maziwa iweze kukua na sekta ya nyama iweze kukua na serikali kuweza kuisimamia vizuri kwa tija kibiashara na kisasa, tumeamua ndani ya serikali kuharakisha utaratibu wa kuunganisha bodi ya nyama na bodi ya maziwa. Vyombo hivi viwili vinaelekea kwamba vilikuwa vinafanya kazi zinazofanana, lakini vilikuwa vinaifanya serikali igawanyike badala ya kuwa na mtazamo wa pamoja. Chombo hiki kitatufanya serikali tuweze kuwahudumia wote walioko kwenye sekta ya nyama na wote walioko kwenye sekta ya maziwa na mazao mengine pia ya mifugo yaweze kwenda vizuri. Hilo tunaenda kulifanya haraka sana na litakuwa na mabadiliko ambayo yatasaidia hasa katika maeneo ya utafiti, maeneo ya uratibu, maeneo ya usimamizi, maeneo ya mambo ya leseni na vivutio mbalimbali kwa wawekezaji. Na hapa hiki chombo kitakuwa sasa kiungo kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Na mimi nafurahi tumekutana hapa, na kama alivyosema serikali ni moja, na Mheshimiwa Rais amesisitiza lazima tuongezwe na mipango. Tunachokubaliana tunakisimamia. Kwa hiyo tukiunda chombo hicho kitatusaidia sana. La pili sasa ni kwa wafugaji. Nilikopita nililazimika kutaja kiwanda chako kabla hujaanza na kabla sijakiona kwa sababu ya maswali niliyokuwa naulizwa. Wafugaji wengi maziwa yao yanaharibika hasa katika kipindi ambacho uzalishaji uko juu na hasa kipindi ambacho kuna malisho ya kutosha. Sasa jibu langu nikawa nategemea nikutaje wewe. Sasa nakuomba usiniangushe. Nakuomba sana usiniangushe. Wafugaji wana matarajio makubwa, na wakiwa na uhakika wa masoko kama ulivyosema, mnyororo wa thamani utakuwa madhubuti kwa sababu watawekeza katika mbegu bora, koo safi. Na katika hili nadhani kile kituo chetu cha uhamilishaji kina kila sababu ya kujipanga upya. Na mimi nimeelekeza nikirudi ofisini nikutane nao, sio kuwafuata Arusha ndefu ya kuboresha mifugo yetu ili tufuge kisasa. Na katika hili wafugaji wako tayari hata kugharamia, kwa sababu itakuwa inajilipa. Tukiweza kupata ng'ombe wa maziwa wa kisasa wanaweza wakachangia.
Ili uchumi wetu ukue, na tumetarget katika hii miaka 5 uchumi wetu ukue zaidi ya 6%. Ili uchumi ukue lazima tuwekeze, na tunawekeza kwenye viwanda binafsi, lakini vile vile kwenye mashirika yetu ya umma. Chukue nafasi hii kumshukuru sana mwekezaji wetu huyu. Kwanza ni mzawa, na kimsingi natakiwa liyofundishwa kwa wawekezaji wazawa. Tuna watu wengi sana wenye capital lakini waoga kuwekeza nyumbani kwao. Lakini jambo ndugu yangu Salum, mheshimiwa, wewe umejitoa, umesacrifice, umekuja kuwekeza huku kwenu. Na sisi kama serikali tunaahidi kukuunga mkono kwenye masuala ya uwekezaji, tuhakikishe kwamba kunakuwa na going concern ya hiki kiwanda ili tuweze kukuza ajira, lakini tuwasaidie wakulima wetu, wafugaji wetu na wote ambao kimsingi wana supply raw material hapa.
Kikubwa ambacho tumeendelea kufanya ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuwaunga mkono wawekezaji wa ndani, lakini pia kurahisisha taratibu zote ambazo zinaenda kufanikisha ufanisi wao.
Hatuhitaji bureaucracies au kona kona za aina yoyote katika utoaji wa huduma ambayo inaenda kurahisisha utekelezaji au uzalishaji kwa wawekezaji ndani ya mkoa wetu. Leo tuko hapa Jambo, tumejionea namna ambavyo amejikita zaidi kwenye swala zima la maziwa, na ndiko ambako Mheshimiwa Waziri una interest kubwa.
Waheshimiwa mawaziri, moja ya nguzo kuu ya uwekezaji wetu ni mradi wa maziwa wenye uwezo wa kuchakata hadi lita 100,000 kwa siku. Kupitia mradi huu, wafugaji wanapata soko la uhakika la maziwa, tunatoa mafunzo ya ufugaji wa kisasa, tumewekeza katika miundombinu ya baridi na teknolojia ya kisasa, tumechochea uchumi wa vijijini kupitia ajira za usafirishaji, biashara za pembejeo. Uwekezaji huu unaendana na malengo ya serikali ya awamu ya 6 ya kujenga uchumi wa viwanda unaotokana na kilimo na mifugo.
Tumeweka mradi huu Lake Zone tukiamini kwamba data zinazotuonyesha kwamba ng'ombe wote wako Lake Zone, lakini hakuna kiwanda cha maziwa Lake Zone. Sisi tumetangulia. Mheshimiwa Waziri, hichi sio kiwanda kile ambacho kinasubiri watu wa serikali kuja kusema tunataka mtusaidie tupate mkopo. Sisi namna ya kukopa tunaijua. Namna ya kukopa tunaijua. Kiwanda hichi unachokiona mheshimiwa, sasa hivi kina thamani ya 1.2 trillion. Sisi tunataka nyinyi mtengeneze miundombinu kusudi wa Tanzania wote tunufaike.